Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze. Mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama.
Ndugu zangu, leo tunafanya maadhimisho ya siku ya usafishaji na mazingira duniani tarehe 20 ya mwezi huu wa 9. Kwa mujibu wa kalenda ya kawaida, mazoezi haya tunayafanya Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi. Safari hii tumerudisha wiki moja nyuma kwa sababu ya kuungana na kauli mbiu na maelekezo ya dunia nzima. Kwa leo sisi tuko Namanga hapa na wenzetu wako maeneo mengine tofauti tofauti. La kwanza, ndugu zangu, kama kauli mbiu ilivyosema kwamba tutunze mazingira na tuzike taka thamani. Tafsiri yake ni hii ambayo imesemwa anaifanya mdau mwenzetu hapa kwamba taka nyingi tulizonazo zinaweza zikaendelea kuzungushwa na kuwa na thamani nyingine kuliko kuwa taka kama zamani tulivyokuwa tunadhani.
Na hapa tumeambiwa tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya taka. Huyu anajua kuipa taka thamani. Mlimuona anaokota vitu, mkimwangalia mnaona anaokota vitu vya ajabu ajabu, lakini ile lina thamani. Mimi nilikuwa namdodosa hiki, sasa unapeleka wapi? Kina hela gani hiki? Kinafanyaje? Umenielewa eh? Wengine mmekaa hapa Namanga anaokota, mnamwangalia tu hata hamjui kwamba anafanya nini. Kwa hivyo tuepuke kutupa taka ovyo, tuwe wasafi ndani na nje.
Tumekuwa na ongezeko la wananchi wengi sana hapa katika kata yetu ya Namanga kwa sababu ni mpakani, na tumeendelea kuhakikisha kwamba tunatimiza yale majukumu ya kawaida ya kuambia watu kuendelea kufanya maeneo yao kuwa bora. Changamoto ambayo tuko nayo hapa, idadi ya watu wengi kuendelea kuwepo imeongezeka sana, imeongeza sana kiwango cha uzalishaji wa takataka. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya watu mwanzoni, walikuwa watu wana mawazo kwamba wanatakiwa kuchimba mashimo kwenye maeneo yao ya kaya. Lakini baadaye baada ya kusema kwamba kuona huu yani kata Namanga inaendelea kukua, tukaanza kupiga marufuku kwamba watu wasichimbe mashimo, badala yake wawe na vyombo vya kuwekea takataka. Ukishaweka takataka kwenye vile vyombo, alafu baadaye kama ni maguta yatabeba kwa ajili ya kupeleka dampo kubwa.
Tunashukuru leo kwa kuja siku hii kuadhimisha siku ya afya duniani. Mwanzo ilikuwa hali ya usafi si nzuri katika kijiji chetu, ni Namanga nzima, kata yote haikuwa nzuri, watu wanamwaga uchafu hawapeleki jalalani. Pia kutokana na leo tulivyofanya, tunashukuru tumepiga hatua, watu wamejitokeza, wameitikia, tumefanya, imeonekana imekuwa kubwa, hatukutarajia iwe hivi, lakini tunashukuru, tunapongeza sana maafisa afya. Napendekeza tuwe tunaendelea na usafi, tufanye kila Jumamosi tuwe tunafanya usafi, na mwisho wa mwezi tunatokea wote kata nzima Namanga, wananchi, viongozi, wataalamu, tunafanya pia usafi.
Zoezi hili la usafi wa mazingira na kuzipa taka thamani ina faida kubwa sana. Kama siku ya leo imeweza kuamsha ari kwa wakazi wa kata ya Namanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakishiriki kwa karibu katika kuhakikisha kwamba mji wetu unakaa katika hali ya usafi na kuwa mbali na maambukizi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na uchafu.
Sasa sisi kama kata ya Namanga leo, kwa kuwa ni siku ya kimataifa duniani ya usafishaji wa mazingira, tumeshiriki pamoja na tumeungana na dunia nzima ili tuweze kuhamasisha watu kufanya usafi katika mazingira ya husika.
Tanzania salama. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wanafanya kazi.